Kila mwananchi amekuwa akizungumza la kwake, lakini bila shaka viongozi hawawezi kupigana ngumi wala kuongea chochote kuhusiana na hili ambalo linazidi kuendelea. Yaani kama lipo kwenye process, basi ni hatua tu kuweza kufuatiliwa, na bila shaka ni kauli ya mwisho tu kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais mpendwa ambaye anazidi kuwakilisha vyema taifa letu la Tanzania katika kusubiri tu kauli yake ya mwisho kuhusiana na ongezeko la mshahara kwa wale wafanyakazi wa serikalini kwa Mei Mosi. Of course ni taarifa ameweza kutolewa na makamu rais Philip Mpango ambaye kwa sasa hivi ni kusubiri tamko la heri, lakini pia na tamko la mwisho kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kuzidi katika taifa letu. Japokuwa kila mwananchi amekuwa na ushauri wake binafsi na maoni yake kwa ujumla kuhusiana na hali halisi ya jinsi maisha yanavyozidi kwenda kwa kasi. Maisha ni magumu na hali bado ni tete sana. Sasa pindi ambapo kunakuwa na gumzo kama ile mnazidi kuendelea kuhusiana na ongezeko la mshahara kwa wafanyakazi, inatengeneza picha ambayo kwa asilimia fulani inakuwa sio picha nzuri, kwa sababu wananchi wanaumia, lakini pia wananchi pia wamekuwa wakiteseka sana na hali halisi. Sasa inazidi kuwaumiza sana kwamba katika zile kodi zao au maumivu yao na jasho zao ambazo wamekuwa wakizitolea ndo hizo hizo ambazo zinasaidia katika kuongeza mishahara kwa wafanyakazi wa kiserikali. Hii ni mbaya sana, japokuwa wapinzani wanapata nafasi kubwa sana, akiwemo Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema. Basi ni nafasi yake pekee kabisa kuweza kufanya press conference ili mradi kuweza kuongelea hili swala ambalo linazidi kuendelea kuhusiana na ongezeko la mshahara kwa wafanyakazi, ili hali kumekuwa na changamoto duni sana kwa taifa letu la Kitanzania. Lakini nisimalize sana maneno, ushauri wako, maoni yako ambayo unaweza kawa ni chachu kubwa sana katika hiki ambacho kinazidi kuendelea. Tukutane kwenye comment, tukutane kwenye ushauri kwa hii mada ambayo inazidi kuendelea kuhusiana na ongezeko la mshahara kwa wafanyakazi wa kiserikali. Nafikiri hutaweza kukosa cha kuongea ama cha kushauri kuhusiana na hiki ambacho kinazidi kuendelea, ukiwa kama ni mwananchi, lakini pia ukiwa unatoka katika taifa letu la Tanzania TZ aka 255 ambayo inazidi kuongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tu ni kutoa ushauri, maoni, lakini usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi pindi tu inapotolewa update nyingine ya msingi, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata update zetu zote mwanzo, lakini pia na mwisho wa habari yetu, zikiwa ni habari za uhakika na ukweli wa kuaminika kabisa katika taifa letu la Tanzania.